Siku hizi nimesikia kwamba wasanii kuna minyama mnataka mfuge. Hivi wewe Mbosso utafuga mnyama gani?
Nitafuga mbwa wa meno makali,
Sasa wewe umbwa wa meno makali, si wageni watakuwa nafika kwako walume?
nitabandika kibango hapa hatari.
Yaani ukibandika kibango pale itakuwa ni sawa, lakini ule umbwa utakuwa na ulindisha nani?
Ozalima,
Ila matajiri muna pesa.
tajiri komando,
Oh, naomba mnisaidie pale. Mfugaji wa imbwa wanamuhitaji. Mbosso dogo amekuchamba wani, siende mchapa.
mi sijui kupigana,
Sasa mtakuletea madharau eti haujui pigana. Wewe wende litajileta bwana.
mi moyo wangu mwepesi, usije ujaza mizigo.
Basi acha nikuletee pombe itakuletea swingi uende mupige.
Pombe si dawa ya stress, utanipa maradhi ya figo.
Hi? Yaani Mbosso uko bogazi kweli.
Tusipende kugombana, ni mwepesi kulialia.
Ile nayo ni kweli. Unajua mimi nilikuwa napenda wende bakupige. Tuone gisu naliaka. Lakini Mbosso, nimesikia kama kuna ngoma yenyewe umetoa muima siku. Ile ngoma uliimbaje?
Nangu nangu kumemena, kimakonde nikuimbie, nyani bungo kalitema, nipeni litafune mie.
Ehe, yaani hapa nimegundua kwa nini mke wako ulimlindisha umbwa. Ulitaka mapenzi yenu tuyaonee tu kwa sinema. Ndio maana ukakuja ukaimba hivi.
Penzi liwe la sinema, watazamaji wakasimulie.
Naona muda hapo umenibeba kidogo, nilikuwa naomba nusu saa ya kupumzika.
Haitoshi nusu saa,
Hey. Kwa hiyo na we ili sali moja yenyewe tumeongea tu na ulikuwa ushanichoka.
hata masaa, sichoki kusema na wewe.
Basi sawa, acha niende ninyooshe mgongo na nikumbushe watu ambao hawajafanya subscribe, tafadhali msikose kusupport kwa kufanya subscribe, like, comment na kushare. Tuko pamoja.